Wewe Leti, changamka hapo.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa mama.
Eh, katibu. Karibu.
Asante. Leti, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Naona mwaka huu mmevuna mwenzetu.
Karibu sana katibu. Ah, kawaida ndugu yangu. Karibu.
Asante, mmeamkaje?
Salama. Pita ndani.
Hapana bwana, mimi nimetoka huko nimechoka, jua kali. Nataka nikae hata hapa nipunze punze kidogo na upepo. Si unajua tena.
Basi kuja kuweka kigoda ukae.
Haya. Leti.
Abe.
Huko polepole hivyo utamaliza leo kweli jamani mwanangu wewe.
Karibu katibu wangu.
Ah, asante.
Haya, na wewe simama, katambulia kule nje.
Leta nini nakusaidia?
Naenda naye tu namaliza.
Mama Leti, nimepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wanakijiji kuhusu mwanao Leti. Inavyosemekana Leti ana nguvu za kijini.
Za kijini?
Ndiyo. Na kama unavyojua hapa kijijini kuna matukio mengi sana ya kutisha yametokea. Wanaume wengi wamekufa, wanawake wengi hapa kijijini wamebaki wajane kutokana na hizo nguvu za ajabu ambazo ziko hapa kijijini na inavyosemekana ni mwanao. Hivyo basi, mimi kama katibu wa kijiji, pia mimi kama mwanamke mwenzio, naomba uniambie ukweli.
Hapana katibu, haya matukio ya kufariki kwa wanaume nimeyasikia, lakini kuhusu mwanangu kuwa jini, hapana, mwanangu sio jini.
Mama Leti, usiniogope, mimi ni mwanamke mwenzio. Hebu jaribu kuniambia ukweli ili nijue ni jinsi gani mimi nakusaidia.
Katibu, wewe mwanamke mwenzangu, siwezi kukuficha chochote. Mtoto wangu hajawahi kuwa jini, sio jini. Anawezaje kuwa jini mtoto wangu bila mimi kujua? Hapana.
Mimi nataka nikusaidie kama mwanamke mwenzangu. Wanasema mtoto wa mwenzio ni wako. Leti ni mwanangu. Mimi ni rafiki yako, ukiachilia mbali na cheo changu cha hapa kijijini. Ili nijue jinsi gani mimi nakusaidia niweze kukutoa katika hili janga. Kama unavyojua hichi kijiji chetu, watakuja hapa, watachoma hichi kibanda chako, mimi nitakuwa nimekaa pembeni. Kwa hiyo mimi nataka uniambie ukweli ili nijue jinsi gani mimi jinsi ya kukusaidia, nikae na viongozi wenzangu kijijini, mwenyekiti pamoja na viongozi wengine, ili tujue jinsi gani ya kukusaidia wewe pamoja na mwanao Leti.
Katibu, nashindwa hata niongee nini. Mtoto wangu sio jini, ila nilimzaa akiwa na nguvu, ana uwezo, ni kama karma kazaliwa nayo, ana uwezo wa kusaidia mtu yoyote, ndio maana wanamuita ni jini. Najua ni mwanamke mwenzangu, wewe ni mama, unanielewa nachokiongea. Simtetei, lakini naumia sana kuambia mwanangu ni jini. Naomba unisaidie katibu, tusiondolewe hapa kijijini, tutaenda wapi? Na mtoto wangu ndo huyo huyo mmoja nayemtegemea. Wakimua nitabaki na nani?
Mama Leti, mimi niko pamoja na wewe, na ndio maana nikafika hapa kwako ili kujua ukweli na nijue ni jinsi gani ya kukusaidia ili uondokane na hii zahma hapa kijijini. Kwa kuwa umeniambia ukweli, basi ngoja mimi nikazungumza na viongozi wenzangu tujue ni jinsi gani ya kukusaidia.
Nakuomba sana katibu wangu, sina pa kwenda. Tumezoea kijijini, tumeishia hapa tangu tuko wadogo. Na mtoto wangu ndio huyo mmoja. Wakiniulia mtoto wangu mimi nitabaki na nani? Wewe ni mama, naomba unisaidie kwenye hili.
Usiwe na wasiwasi Mama Leti, niko pamoja na wewe. Kuwa na amani.
Nashukuru sana.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Da. Oh mwanangu, vipi habari za huyu jamaa? Maana kuna issue sielewelewi hapa.
Ah, huyu jamaa anazingua mwanangu.
Mwanangu sio kama anazingua, sema unajua nini mwanangu? Ah, mwanangu tamaa kidogo ziniponze mwanangu, mimi sielewi.
Ah, tamaa gani mwanangu na wewe?
Tamaa gani tena hizo?
Wewe sasa wewe unasikiliza watu basi siku moja moja.
Mwanangu sio kama ile nilishindwa kukusikiliza, lakini sasa mimi yani kuna namna mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea, yani nilijikuta tu ndo ile nimemfuata kama hivyo. Yani sijui hata nini kilichoendelea.
Sasa kwani si tumfuata wote mimi nakwambia mwanangu, angalau simfuate huyu saa hizi utakuja ufie bure humu.
Lakini sasa mimi ndio maana nakwambia mimi nahisi ni kama nilikuwa nimerogwa kwa sababu yani hakuna ambacho nilikuwa nakielewa kwa muda ule. Yani hakuna nilichokuwa nakielewa.
Sasa kwa nini akuroge peke yako mimi asiniroge mimi? Sasa nikuroga tukamfuata wote.
Sasa hiyo issue ndio issue ambayo mimi siwezi elewa na sijui yani kilichokuwa kinaendelea. Ndio maana nakwambiaje? Hebu tufanye tu hayo hapo hivi.
Ah, unazingua ndugu yangu.
Najua hayo tufanye tu ameshapita mwanangu, tuende tugange ajayo. Hayo yashapita.
Na muda ule kidogo kidogo sitaomba nipeke mimi kituoni kwa ajili yako mwanangu.
Naelewa hiyo situation lazima ingetokea, lakini sasa hayo yashapita, tuachane nayo. Sema kuna issue moja ambayo mimi naona kabisa haiko sawa.
Na issue gani?
Unajua kuna yule sister yule alokuja kuniokoa kule bwawani yule.
Eh.
Yupi huyo?
Yupo sister fulani hivi anasomaga na mdogo wake Pasco yule.
Ah,
Kale ka dogo Aslay na Abdul anatembea kwa watatu.
ndio.
Ushampata yule sister?
Eh.
Eh, huyo. Sasa yule sister, mbona mimi nahisi kama jini yule?
Eh. Na jini wapi na wewe? Mtu wa kwanza kumuita jini?
Hamna, so hivyo, lakini yule sister mimi nahisi kabisa yule jini kwa sababu gani? Yeye hizo nguvu kazitoa wapi? Na wakati ukiangalia kabisa yule sister ni kama bado mwanafunzi yeye, yani anakuaje, yani zile nguvu imekuwaje kwaje?
Ah, sasa msaada wake ndio anza kumshukuru kwamba sasa yeye ni jini sasa kwa msaada wake.
Ah, sio kwamba shukrani ya punda labda mateke.
Eh, mwanangu tulie. Huyu mdada kwanza ni yupi kwanza?
Si ndio hicho kidada?
Mbona anaonekana hata sio jini mdada wa watu jamani.
Huyo sister sasa, wewe piga hesabu, huyo sister ndo alokuja kuniokoa afu yani tumepotea katika mazingira fulani hivi ajabu ni
Eh. Eh.
sasa ni mtu aina gani hapo? Yule jini mimi naambia. Serious. Yule dem jini.
Kaa kweli mwanangu.
Yaani kuna namna hapa inatakiwa tujaribu kuchunguza chunguza yule dem yule.
Eh.
Mimi siamini kama ni mtu wa kawaida.
Leti.
Abe.
Hebu njoo. Hebu kaa hapo kwanza. Leti mwanangu. Mara mwisho kutumia nguvu zako ni lini?
Sijatumia.
Wewe nitakupiga na mwiko wewe. Sema ukweli, lini umetumia nguvu zako wewe?
Kweli mama, sijatumia.
Leti nitakuzibua wewe. Lini umetumia nguvu zako mara mwisho?
Mama, kweli wiki iliyopita nilipata feeling kwamba kuna mtu anataka kuuawa kule bwawani na nikaenda kumsaidia.
Sasa wewe ukiona tu kwamba kuna tukio la mtu anauliwa, ni lazima uende ukasaidie?
Hapana mama, vijana wengi sasa hivi hapa mjini wananiliu, wanapotea, kwa hiyo mimi naumia, siwezi kumnani.
Leti mwanangu, nisikilize. Kwa nini kila siku nakueleza kitu kimoja haunielewi? Nishakuonya mara ngapi wewe mtoto ukae nyumbani utulie usisaidie hao watu? Eh? Yaani tukitembea sasa hivi barabarani huko ni sisi tunanyosha vidole. Kuna vikao vya kijiji sina amani mamako, ninabezwa mimi kwa sababu yako. Kwa nini uelewe mtoto?
Unataka kukaa nyumbani ukatulia? Ni mpaka umsaidie kila mtu? Unajisikia raha eh? Nakuuliza wewe. Naomba kuanzia sasa hivi na unisikize kwa makini. Ukae nyumbani ufanyaje? Utulie. Unanielewa wewe mtoto? Nitakuja kukupiga leti. Umenisahau eh? Ukae nyumbani ufanya nini? Ehe, utulie. Kuanzia sasa hivi. Sasa kusikia sijui umemsaidia nani, sijui ni nani, sitaki kufanyaje? Kusikia, la sivyo kwa babako utarudi huko mjini. Umenisikia wewe? Naomba unyanyuke, chukua pale kapu, kalete vitunguu, nyanya, karoti, fanya haraka nataka nifike. Na sasa hivi dakika hizi rudisha miguu yako hapa muone kwanza, pumbavu wewe. Kuniumiza akili kila siku ya kukuwaza wewe tu. Tena fanya haraka wewe mtoto. He, unijui vizuri.